Mifumo mingine ya kuongeza spidi ya kuzalisha kipato ambayo watu hawajaizingatia. Mifumo mingine ya kuongeza spidi ya kipato au kuzalisha kipato ambayo watu wengi hawajaizingatia au wamekuwa wakiipuuzia. Kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuona, kitu kinachofanya biashara iweze kuwa kubwa ni spidi. Ni spidi. Sasa yapo mambo kadha wa kadha ambayo tumeyaangalia ambayo yanaweza yakakuongezea spidi. Tumeona unaweza ukatumia muda wa wengine, unaweza ukatumia akili za wengine, ujuzi wa wengine, unaweza ukatumia nguvu ya wengine, kazi ya wengine, fedha ya wengine. Ni mifumo ambayo tumeiona inayoweza kukuongezea spidi katika mradi ambao unaofanya. Usijitazame mwenyewe na akili yako na wakati wako, vitu ambavyo vina kikomo. Inawezekana ukawa hauna akili kabisa, au una akili kidogo lakini ujuzi hauna. Tumia ujuzi wa wengine. Sasa leo tunaangalia vitu vingine ambavyo vinaongeza spidi, Kumbuka spidi ni kitu cha muhimu sana katika game la pesa. Spidi kubwa utaingiza kipato kikubwa, spidi ndogo utaingiza kipato kidogo. Sasa yapo mambo kadha wa kadha ambayo ni mifano hai ya mifumo mingine ya kuongeza spidi katika kipato. Kitu cha kwanza ambacho ninaenda kukizungumza ni afya. Ni afya. Watu wengi wamekuwa hawazingatii kwamba afya zao, afya ulionayo. Kuwa na afya ni mwili wako kuwa vizuri kimwili, kiakili na kiroho. Mwili wako kuwa vizuri kimwili, kiakili na kiroho. Kwa hiyo ninapozungumzia afya, ninazungumzia afya katika nyanja zote tatu. Nyanja moja isipokuwa vizuri, isipokuwa na afya, hauwezi ukapata muda au hauwezi ukaingia katika uzalishaji kwa ufanisi ambao unatakiwa. Sasa watu wengi wamekuwa hawazingatii sana kuboresha afya zao, afya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya kiroho. Sitaweza kuzungumza kwa kina kwa kila kipengele, lakini tutafanikiwa kuweza kuona katika siku za mbele. Ninaenda kuzungumzia asubuhi ya leo, ninaenda kuzungumzia afya ya kimwili. Afya ni mfumo mzuri sana wa kuongeza spidi ya kipato ambacho unakishughulikia. Na kibaya ni kwamba mara nyingi watu hawazingatii na watu hawafurahii, watu hawafurahii afya walionayo, hawaithamini afya walionayo mpaka pale wanapokuwa wameanza kuipoteza. Ni kama ule msemo ambao unasema hauwezi ukaona thamani ya ulichonacho mpaka ukipoteze. Watu wengi wamekuwa wakiona thamani ya afya pale inapoanza kupotea. Kwa nini? Hawajawa na mpango wa kuhakikisha kwamba wanaishi maisha yasiyo na magonjwa. Na watu wanadhani kwamba kuishi kwa afya ni bahati na sio uchaguzi. Wakati kumbe kuishi kwa afya ni uchaguzi na sio jambo la kubahatisha. Sasa ili uweze kuwa na afya nzuri, nikueleze mambo machache ambayo unapaswa kuweza kuyazingatia ili uweze kuwa na afya nzuri. Nadhani haina faida, na sio kwamba nadhania tu, ndivyo ilivyo. Haina faida Kama unaingiza mabilioni ya pesa lakini unashinda hospitali, maisha yanakuwa si ya furaha, maisha yanakuwa hayana maana, moyo unakuwa hauna amani wakati wote. Wakati wote unashinda hospitali, hospitali, hospitali. Kuna watu ambao wamekuwa ni watu wa hospitali, hospitali, hospitali. Kuacha maradhi ambayo ni ya kurithi, yapo maradhi ya kurithi, lakini asilimia kubwa tumekuwa tukishinda hospitali, hospitali, hospitali kwa sababu tumekuwa tukijitengenezea magonjwa wenyewe. Sasa ukikosa afya, kwa kweli itagharimu uzalishaji wako, itagharimu sana uzalishaji wako. Wapo watu ambao wamegharamia kurejesha afya yao kwa mamilioni ya fedha ambao wametumia muda mrefu kuweza kuyatengeneza au kuweza kuyakusanya. Wapo watu wengine ambao wameuza biashara zao kwa sababu tu ya kiafya. Hebu fikiria umepata shida ya figo. Umepata shida ya figo na tayari inaanza kupoteza muda ambao ungezalisha. Leo umeenda hospitali labda ya Ludewa au Songea, umepewa referral, unaenda Ikonda. Ikonda umepewa referral, unaambiwa uende Dodoma au uende Muhimbili. Kumbuka hiyo yote inachukua muda na inachukua fedha. Inachukua muda na inachukua fedha na inachukua nguvu pia ambazo ungeweza kutumia katika uzalishaji. Sasa unazunguka kwenye hivyo vitu vyote, inakuchukua hata mwezi, miezi miwili kutafuta tatizo la ugonjwa ulionao. Na baada ya ugonjwa kujulikana una tatizo gani, unaambiwa uende India kuweza kutibiwa. Figo imepata shida, uende ukafanyiwa operation, uende India. Au figo moja imefeli, unatakiwa upewe, au figo zote zimefeli, unatakiwa utoe milioni 20 kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Hauoni kwamba fedha ambayo umeitumia, fedha ambayo umeikusanya kwa muda mrefu, yote inaishia kwenye kurejesha afya, kitu ambacho ungeweza kukiboresha kama ungeweza tu kuzingatia kanuni za afya. Sasa usipuuzie vimienendo vidogo vidogo sana. Mtindo wa maisha wa kila siku ndio ambao umekuwa ukiendelea kutukusanyia maradhi na matatizo, ndio ambao umekuwa ukiendelea kututengenezea future au maisha ya baadaye ambayo yanakuwa ni maisha ya taabu. Inakuwa ni maisha ya taabu. Ni kwa vipi tunapata magonjwa? Magonjwa yanakuja kwa njia nyingi. Magonjwa yanakuja kwa njia ya hewa, magonjwa yanakuja kwa njia ya maji, magonjwa yanakuja kwa njia ya mazingira machafu, magonjwa yanakuja kwa njia ya vijidudu au inaitwa bakteria, na magonjwa yanayokuja kwa njia ya maambukizi. Kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa njia ya kurithi. Sasa magonjwa ya kurithi mara nyingi ni vigumu kuweza kudhibiti kwa sababu unajikuta umeshazaliwa nao. Yaani huo tayari unao, huwezi kuzuia, lakini unaweza ukapunguza kasi kupitia mtindo wa maisha, namna ambavyo unaishi. Lakini yapo magonjwa mengine mengi, kwa mfano magonjwa ya bakteria, vijidudu, magonjwa ya maambukizi, magonjwa yanayokuja kwa njia ya maji, magonjwa yanayokuja kwa njia ya vyakula. Tuna uwezo wa kudhibiti. Tuna uwezo wa kudhibiti. Sasa ufanye nini ili uweze kuishi maisha ya afya? Ufanye nini ili uweze kuishi maisha ya afya? Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuweza kuzingatia, kuwa na nidhamu, kuwa na nidhamu, kuwa na nidhamu katika ulaji. Watu wengi wanakula, yani ni mtu wa kula kula tu, tunaita watu wa kula kula. Tumbo lake ni kama jalala la vyakula. Kila muda anatupia tu chochote kitakachokuja mbele yake. Ameamka asubuhi kanywa chai na mandazi, ametoka hapo ameenda kwa Juma amekuta kuna chapati anakula. Ametoka hapo ameenda kwa rafiki yake sokoni amekuta kuna embe, Nalo anasema hebu nionje, nalo anakula. Kwa hiyo mwili wake unakuwa ni kama dampo, kama dampo, kama dampo. Mtu anayekula sana anautengenezea mwili mazingira ya kuweza kupata magonjwa sana. Jidhibiti katika ulaji. Kula vyakula vilivyo safi. Kula vyakula vilivyo safi vyenye afya tele. Kula vyakula vya nafaka sana, vyakula vya mizizi, vyakula vya matunda na vyakula vya mboga mboga. Epuka kutumia vyakula vya nyama na vyakula vya kukaanga na vyakula vyenye utamtamu wa kuongezewa. Ninamaanisha nini? Watu wengi wanachimba makaburi kwa meno yao wenyewe. Tunakiita kifo jikoni. Unajichimbia kaburi kila siku kwa meno yako mwenyewe kupitia vile ambavyo unakula. Sasa mtu ambaye anatumia vyakula vya nafaka kama mahindi, ngano, maharage, bisi na nafaka nyingine unazozifahamu, na vyakula vya mizizi kama viazi, vitunguu saumu, hivyo ni vyakula vya mizizi. Pamoja na kwamba vingine ni viungo. Mihogo ni vyakula vya mizizi. Lakini pia pamoja na matunda, maembe, maparachichi pamoja na vitu kama hivyo, na mboga za majani. Mtu anayetumia vitu hivi kwa wingi, mwili wake unakuwa ni adui kwa vijidudu na bakteria, unakuwa ni adui kabisa. Lakini pia mtu ambaye anatumia vyakula vya mafuta, kwa mfano mtu anayetumia nyama, kama wewe ni mlaji mzuri wa nyama, kuna matatizo ambayo hauwezi ukayakwepa maishani. Moja, matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo au magonjwa ya moyo hauwezi ukayakwepa, iwe ni pressure ya kupanda, pressure ya kushuka. Lakini pia kwa ulimwengu ambao tumefikia, magonjwa ya kansa hauwezi ukayakwepa. Yaani hayo unajiweka kwenye hatari kubwa ya kuweza kuyapata. Kwa nini? Wanyama wengi wanaochinjwa leo ni wagonjwa. Ng'ombe wengi wanaochinjwa leo ni ng'ombe ambao wamedungwa masindano ya kutosha. Kwa hiyo nyama zao tayari zimeshakuwa carcinogenic. Zimeshakuwa na hali ya vile vimelea vinavyostawisha kansa. Kwa hiyo unapokula unautengenezea mwili wako uwezekano wa kupata kansa au saratani kwa aina zake. Lakini pia mtu anayetumia vyakula vya nyama, unapokula chakula cha nyama, yale mafuta yanapoingia mwilini, yale mafuta yanapoingia mwilini yanaenda kwenye mfumo wa mishipa ya damu na kuganda kwenye ile mishipa, na ndiyo mengine yanaenda kutengeneza lea katika tumbo. Mtu anaona ana afya, kumbe tumbo limejaa mafuta, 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 anatembea ni mafuta, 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 mbwata, mbwata, mbwata. Sasa mtu anajiona ana kitambi, anadhani kwamba ni fahari, kumbe ni matatizo. Anadhani kwamba ni afya, kumbe ni ugonjwa. Unakaribisha matatizo katika maisha yako, unakaribisha magonjwa. Kwa hiyo zingatia sana kanuni za afya. Epuka vyakula vya nyama, kula vyakula vya nafaka. Kula vyakula vya nafaka. Magonjwa mengi yanaweza kuwa controlled kwa kurekebisha mtindo wa maisha, lakini pia hakikisha mazingira ya nyumbani kwako yanakuwa safi. Ondoa madimbwi madimbwi yote ya maji. Choo kiwe kisafi, jiko liwe safi, sebule, mahali unapolala pawe safi. Mtu mwingine ukiangalia, ukiingia kwenye chumba chake anacholala, Kama hujaambiwa huwezi ukajua kwamba hichi ni chumba au ni gereji. Hivi hichi ni kitanda anacholala au ni store, hauwezi ukajua. Yuko rafu, hayuko smart. Madirisha ya nyumba yako, hakikisha unapoamka asubuhi unafungua madirisha, mwanga na hewa ya kutosha viweze kuingia. Fanya usafi. Vitu vingine tumejifunza tokea shule ya msingi, vizingatie. Kanuni za afya unazozifahamu zingatia. Epuka utumiaji wa visisimko kama bangi, sigara, tumbaku, kahawa, majani ya chai. Epuka, kwa sababu hivyo vitu vinaleteleza matatizo ya moyo. Unapokunywa chai asubuhi, badala ya sukari tumia asali. Badala ya majani mengi ya viwandani ni sumu. Badala ya hayo tumia soya, tumia majani ya asili kama majani ya mchaichai, na yapo majani mengine ya asili ya porini. Haya yatakusaidia. Kuna iliki, kuna tea masala. Tumia vitu kama hivyo. Usipende kutumia vitu kama kahawa na majani ya chai mengine. Huu ni ushauri. Ukipuuzia ni wewe juu yako, itagharimu afya yako, itagharimu fedha zako, itagharimu muda wako na nguvu zako. Utakapozingatia ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Epuka utumiaji wa pombe. Wengi hudhani kwamba pombe ni kiburudisho, lakini pombe inakuongezea matatizo. Usizani pombe inakuletea burudani na kupunguza mawazo na kupunguza matatizo. Unapoenda kunywa pombe una mawazo. Ukinywa pombe inakupumbaza, alafu inakufanya uwe mtumwa, inakutengenezea addiction. Baadaye pombe ikiishwa, umeongeza tatizo la pili na tatizo la tatu na tatizo la nne. Tatizo ulilokuwa nalo limerudi, akili imerudi timamu. Tatizo la pili, tatizo la kifedha, tatizo la tatu, tayari umeshakuwa mtumwa wa utumiaji wa pombe. Mpendwa msikilizaji, nimeongea mambo kwa ujumla kwa sababu ninajaribu kudokoa vitu hapa na pale. Hatupo kwenye somo la afya, tupo kwenye somo la GEMU la Pesa. Najaribu kukupa mambo kwa ujumla ili ujue vitu vya kuzingatia, namna ya kuweza kuishi maisha ambayo yatakufanya uweze kuwa mtu mwenye afya tele. Katika kipindi kinachofuata nitazungumza vitu vingine vya muhimu ambavyo vitakufanya uweze kuishi ukiwa na afya tele. Kumbuka, afya ni mtaji. Afya ni mtaji wa kwanza katika GEMU la Pesa. Utaweza kufanya kitu chochote endapo mwili wako utakuwa na afya. Nikushukuru kwa kusikiliza. Ulikuwa nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21. Vipindi ambavyo tumekwisha kuvirusha ni vingi. Kama hujafanikiwa kuweza kusikiliza, tumekuwa na vipindi vizuri. Ingia katika mtandao wa YouTube, andika Petro Tumaini, itakuja chaneli yangu pale na vipindi vingi vya GEMU la Pesa na vipindi vingine. Subscribe. Kila vipindi vitakapokuwa vinaletwa, vipindi vipya, utakuwa unavipata moja kwa moja. Nikutakie majukumu mema.